Umeona kilichotokea kule mbele au hujaona? Maana unazungumzia rehearsal, wanafanya majaribio na bahati nzuri huko uwanjani kuna kitu umeona kama moshi hivi alafu ukapotea.
Ndio.
Umeona kama moto alafu umepotea.
Wewe umenipita huo.
Umekupita hujaona alafu umepotea. Kwa hiyo ni moja kati ya rehearsal ambayo inafanyika kwa ajili ya matukio hayo.
Umenipita huo.
Kwa hiyo swali ulikuwa umeuliza ilikuwa ni
Watu ambao wanafanya liaison ni Watanzania au wametoka nje ya Tanzania?
watu ambao wanafanya rehearsal ni Watanzania, lakini wanasimamiwa na kampuni ya African Football League Company Limited.
Kupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo, na hapa leo tuko na mkurugenzi wa michezo Ali Mayai. Utakuwa unakumbuka kwamba tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba watakuwa wenyeji wakiwakaribisha National Al Ahly kutoka pale Misri kwa kucheza katika mashindano ya AFL. Na kikubwa zaidi niko hapa kuzungumza naye angalau atupe picha kwa ufupi tu kuhusiana na mashindano haya, mpaka sasa hivi maandalizi yamekaaje na vitu vingine kama hivyo. Mkurugenzi, heshima yako.
Salama bwana, karibu sana uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Karibu sana. Yeah.
Na pengine Watanzania wangetaka kufahamu kuhusiana na ukarabati ambao umefanyika mpaka dakika hii zikiwa zimebakia siku chache.
Tayari serikali, sisi kama serikali tayari sisi tulishakuwa tayari tangia siku CAF ilivyotangaza kwamba Tanzania ndio nchi ambayo mashindano haya ya African Football League yatazinduliwa rasmi kwa tukio la Simba dhidi ya timu ya Al Ahly ya kule Egypt. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo tayari tulikuwa tayari serikali iko tayari kwa ajili ya kuhosti tukio hili na tunashukuru. Unajua hii ratiba imetokea, kwa mfano unapozungumzia uwanja, maboresho ya uwanja huu, unazungumzia ratiba hii ilitokea wakati tayari serikali ilikuwa ipo katika maboresho tayari. Yaani huu uwanja upo kwenye programu ya maboresho, serikali ilisha plan kufanya maboresho na ndio sababu ikaingia mkataba na kampuni ya BCG kwa ajili ya maboresho, mkataba wa miezi 12, yani kuanzia August mwaka 2023, I mean kuanzia Julai 2023 mpaka August 2024. Kwa hiyo hata ndiyo tukio hili litatumika, lakini bado ukarabati katika maeneo yote utaendelea na kukamilika rasmi mwakani mwezi Agosti. Kwa hiyo kwa tukio hili tunashukuru Mungu kwamba limeendana na ile ratiba ambayo wizara ilikuwa imepanga. Kwa hiyo ndio sababu maeneo yote ambayo CAF waliainisha yawe na huduma hizi, huduma hizi, huduma hizi, huduma hizi kwa standardi zao, kweli walipita wakathibitisha na wakakutana kweli na huduma hiyo, ikiwepo ni pamoja na maeneo haya ambayo wewe umekaa, hizi technical benches unazoziona hapa, sehemu ya kukalia kwa maana ya makocha pamoja na wachezaji wa akiba ni standard ya CAF ambayo ndio CAF walikuwa wameainisha, tofauti na zile technical bench zilizokuwepo wakati ule.
Sehemu ya kukalia hii. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yamefanyiwa kazi, eneo la pitch, eneo la uwanja ndio kama hivyo unavyoiona. Ukienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji utaona, ukienda vyumba vya waamuzi, ukienda kule kwenye chumba cha VAR, Video Assistant Referee utaona, ukienda kwenye chumba cha huduma ya kwanza first aid room utaona huduma zote ambazo zinazopatikana kwa kiwango kile ambacho CAF walikuwa wameainisha. Kwa hiyo kwa maandalizi, kwa kweli serikali tuko tayari, tunasubiri tu tukio, na ndio sababu unaona sasa hii Local Organizing Committee, hizi kamati ya maandalizi ya ndani iko inaendelea kufanya vitu vingine vidogo vidogo, ikiwemo rehearsal, masuala ya mavazi, masuala ya matamasha.
Ndio.
Unaona jukwaa lile pale linatengenezwa pale kutokana na matukio ambayo yatakuwepo katika siku hiyo, lakini katika vitu vingine in general tayari kila kitu kipo tayari.
Watu tumeona baadhi ya matukio, kuna rieso ambazo zinaendelea kufanyika. Ushirikishaji wa Tanzania au ni watu kutoka nje ambao wapo katika matukio?
Kampuni umezungumzia rehearsal, umeona kilichotokea kule mbele au hujaona? Maana unazungumzia rehearsal, wanafanya majaribio na bahati nzuri huko uwanjani kuna kitu umeona kama moshi hivi alafu ukapotea.
Ndio.
Umeona kama moto alafu umepotea.
Wewe umenipita huo.
Umekupita hujaona alafu umepotea. Kwa hiyo ni moja kati ya rehearsal ambayo inafanyika kwa ajili ya matukio hayo.
Umenipita huo.
Kwa hiyo swali ulikuwa umeuliza ilikuwa ni
Watu ambao wanafanya liaison ni Watanzania au wametoka nje ya Tanzania?
watu ambao wanafanya rehearsal ni Watanzania, lakini wanasimamiwa na kampuni ya African Football League Company Limited. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lina mkataba na kampuni ya AFL, African Football League Company Limited, ambayo hawa ni wataalamu wa event management, yani wataalamu wa kusimamia matukio haya.
Okay.
Kwa hiyo wao na timu yao ya wataalamu imekuwepo hapa, mkiona kilichotokea kule mbele Umekiona kilichotokea kule mbele, yote hiyo ni rehearsal kwa ajili ya siku ya tukio.
Okay.
Kwa hiyo wale ni wataalamu wa matukio haya. Kwa hiyo wamekuja hapa, wana zaidi ya siku 20 wako hapa. Leo tunazungumza, leo ni tarehe 10 na ngapi leo?
Leo tarehe 17.
Leo ni tarehe 17.
Siku tatu zimebakia.
Wana zaidi ya siku 20 wako hapa. Tangia mwezi uliopita wako hapa kwa ajili ya kufanya hizo organization za masuala mbalimbali, achilia mbali hivyo vitu unavyoviona, lakini pia kuna hadi masuala ya mavazi ambayo kutakuwa na, jana ilifanyika kidogo rehearsal hapa kwa masuala ya mavazi. Kuna wasanii wa ndani tena vijana wa Kitanzania ambao of course wenyewe wanasema itakuwa ni surprise kwa maana haijatangazwa publicly, kwa hiyo watu wataona tu itakuwa ni surprise, lakini ni watu wa ndani, ingawa na watu wa nje pia watakuwepo katika tukio hili, lakini zaidi ya 90% ni watu wa ndani Tanzania.
Okay. Sasa hebu tuambie, katika matukio haya tunaiona picha ya uzinduzi utakuwaje?
Kwa kweli ni moja kati ya matukio ambayo unasema ndio sababu tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utayari iliyothibitishwa kwa vitendo. Unajua tukio kama hili, kitu cha kwanza ambacho huwa kinatumika kupima huwa ni kitu tunaita government guarantee. Yaani ni utayari wa serikali. Yaani serikali ndio huwa inakuwa mstari wa mbele kuthibitisha na ina saini kuthibitisha, then ndio inawasilishwa kule CAF, then CAF washasema hii government guarantee serikali imeshathibitisha kwamba iko tayari kuhost hichi kitu. Baadaye ndio vitu vingine vinafuatia, masuala ya logistics, masuala ya miundombinu. Kwa hiyo ile government guarantee, kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuthibitisha kwa vitendo utayari wake katika sekta ya michezo, na hapa ndipo tunaponufaisha taifa. Wanapozungumzia sports tourism, yani ni michezo lakini ina boost sekta ya utalii kupitia michezo.
Mambo ya utalii.
Ndio sababu unaona kwa mfano matangazo ndio hapa, matangazo yote ni African Football League, lakini wageni ambao wanaokuja nchini, ninavyozungumzia leo hii hapa sasa hivi ninavyozungumzia leo tarehe 17, hoteli zote za nyota 5 Dar es Salaam huwezi kupata nafasi kuanzia kesho. Hupati nafasi za nyota 5, hupati nafasi kwa sababu zote zimekuwa booked na wageni wa CAF.
Nyota 5.
Tunazungumzia tu kwamba orodha zishakuja orodha 4 za wageni wa CAF kwa ajili ya visa exemption, kwa ajili ya kupata visa preferential treatment kwenye masuala ya visa. Lakini orodha ina zaidi ya ma officials 400, zaidi ya officials 400 wale Al Ahly, Al Ahly timu yao tu, timu ya wachezaji pamoja na baadhi ya viongozi wako 120. Sasa tunazungumzia vyumba 120, kila chumba dola 300, dola 400. Ni shilingi ngapi inabaki Tanzania hapa? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vina impact kubwa sana, ndio sababu kwa ile matukio kama haya, hii inaweza ikawa ni kielelezo cha huko mbele ya safari kuwa tuna matukio kama haya mengi kama ambavyo wenzetu wamezoea kuhosti matukio kama haya.
Mtu ambaye akija kwa mara moja tuseme saizi uwanjani, akiuangalia ule uwanja ataona of course kuna mabadiliko. Kuna sehemu ataona kama hakuna mabadiliko hivi, labda kwenye viti kuna baadhi kuna utofauti vya mashabiki, ndio.
Kwenye viti vya washabiki, ni kweli vile viti vya washabiki, ndio maana nimekwambia hii hapa ni phase 1 katika mkataba ambao tumeingia na mkandarasi kampuni ya BCEG ni kufanya maboresho maeneo yote ya uwanja, ikiwa ni pamoja na kuondoa viti 60,000 unavyoviona hapa. Hivi viti vyote vitaondolewa mbele ya safari.
Vitaondolewa.
Yaani by the time mkataba unamalizika mwezi wa 8, hivyo viti vyote, hivyo viti viko tangia mwaka 2005. Tunazungumzia hapa 2007 wakati uanza kutumika, kwa sababu uwanja ujenzi ulianza 2004 2005, lakini ulikamilika 2007.
Yeah, wakati ujenzi unajengwa. Ndio.
Hivyo vitu unavyoviona viko tangia mwaka 2007. Kwa hiyo hata lifespan yake isha expire. Ndio sababu vinatakiwa vyote kuondolewa. Ndio unaviona watu wanakaa, lakini kwa mujibu wa utaratibu wa maisha ya miundombinu huwa una lifespan yake. Kwa hiyo lifespan yake imeshaisha, kwa hiyo ndio sababu vile vyote vitaondolewa. Isipokuwa kwa matumizi ya mechi hii hapa wala hakuna shida, lakini huko mbele ya safari vyote vitaondolewa kwa sababu ipo katika makubaliano na mkataba ambao wizara tumeingia na kampuni ya BCEG. Kwa hiyo by the time uwanja unakamilika, hivyo viti havitakuwa hivyo, vitakuwa viti vya kisasa hivi, modern seats huwa ni zile ambazo mshabiki akiinuka kinajikunja kwa ajili ya usalama wake mwenyewe na usalama wa watu wengine.
Inajikunja. Lakini naamini hivyo viti pia vitaenda kutumika kwenye maeneo mengine, viwanja vingine.
Of course kuna viwanja vingi ambavyo vinaweza kutumia viti hivi ikiwemo uwanja wa Uhuru na viwanja vingine ambavyo vitakuwa vikitumika pia katika mechi mbalimbali za kimataifa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho serikali tuna Tunashukuru kwa kweli serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni uwekezaji katika eneo la miundombinu ya michezo. Yaani ni kuithaminisha tasnia ya michezo na kwa kuwekeza kwenye michezo. Kwa hiyo kuna viwanja vingi ambavyo vitafanyiwa maboresho ambapo tunaamini sasa huko mbele ya safari miaka mitatu miaka minne ijayo sio kila mechi ya Taifa Stars au mechi za kimataifa vilabu vitakuwa vinachezea hapa. Kutakuwa na viwanja vingine ambavyo vitakuwa vimeboreshwa ambavyo Dodoma, Arusha, Tanga, Mbeya vimo kwenye plan ya kufanyia maboresho.
Dodoma, Arusha.
Kwa hiyo huko mbele ya safari na vyenyewe vitakuwa katika standard ambayo CAF itakuwa inaridhia. Kwa hiyo mechi zitakuwa zinachezwa katika viwanja hivyo.
Mtu akija kwa sasa hivi pap anakuja kuangalia, ukiachana na vitu ambavyo tumevizungumzia, ataona tofauti gani ukiachana pia na mbao za matangazo, pichi kuwa nzuri, vitu gani vingine ambavyo utaona?
Moja kati ya huduma ya msingi ambayo shirikisho duniani la mpira duniani FIFA na CAF inasisitiza ni huduma ya mawasiliano ya mtandao. Tunashukuru sana kampuni kwa kweli, Wizara ya Habari, Sanaa, Sayansi na Teknolojia ya Habari kwa kweli kuwekeza kwa kiwango kikubwa katika mtandao wa Wi-Fi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi tunavyozungumza hapa utazinduliwa rasmi mtandao hiyo tarehe 20 na watu wote 60,000 watakapokuwepo uwanjani watapata huduma ya mtandao bure bila kulipia. Baada ya hapo sasa ndio taratibu nyingine zitafuata, lakini huduma ya mtandao ni miongoni mwa huduma za msingi ambazo kwa shirikisho, nyinyi wanahabari mnajua thamani ya huduma mtandao, kwa sababu wewe ukiwa hapa habari inatakiwa imfikie mtu aliyoko Canada within millisecond, habari imfikie mtu aliyoko Italia, habari imfikie mtu aliyoko China within millisecond, kwa haraka iwezekanavyo.
Kabisa kabisa. Yeah. Ndio. Kwa haraka iwezekanavyo. Ndio.
Kwa hiyo ndo sababu ni moja kati ya huduma za kipaumbele ambayo tayari mitambo imeshawekwa na tayari imeshatestiwa, na hivi ninavyozungumza sasa hivi watumishi wote wa wizara tuliopo hapa tunatumia huduma hiyo ya Wi-Fi bure, na tunaomba haya matukio yaendelee kuwepo ili sisi tuendelee kutumia huduma hiyo bure bila kulipa hata shilingi.
Wi-Fi ya hapa ndani. Na hiyo haina kujiunga hiyo. Ukifungua Wi-Fi.
Hiyo haina kujiunga, ukifungua tu Wi-Fi unaipata. Tunaomba huduma hii, ndio maana tunaomba matukio haya yaendelee kuwepo kwa sababu ya miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli tunashukuru sana ni uwepo wa huduma hiyo ambayo kwa kweli tumemeet zile requirement ambazo FIFA walikuwa wameziainisha, especially katika eneo la huduma zote za msingi ikiwemo huduma ya Wi-Fi.
Lakini baada ya AFL kuhitimika, manake mtandao hautakuwepo tena.
Mtandao utakuwepo, isipokuwa sasa.